Wakizungumza washirika wa mchungaji Ruta wamesema ni zaidi ya miaka 27 wamekuwa wakifanya ibada hapa na mchungaji wao, na huku wakidai jengo la kanisa na mali zote zilizopo ni za kwao na wala sio za uongozi uliovamia.
Viongozi wa kanisa la Full Gospel wamekwenda wakavamia kanisa na ilikuwa kanisa limefungwa, lakini wanafanya shughuli za kiroho pale. Sisi hatuko hapo. Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu hiyo, tumeshindwa kuabudu pale kwa sababu wametuzuia. Wamevunja zile kufuli wakaingia tangu siku ya Jumanne. Wako hapa.
Kuanzia siku ya Jumanne tulipewa taarifa asubuhi kwamba kuna ugeni kanisani. Bila kujua sisi kama washirika wa huko hatukujua ni ugeni wa namna gani. Na taarifa hizi tulizipata kwa wauza migahawa ambao wako karibu na kanisa, wanauliza kuna nini, kuna nini. Tuliposogea pale vile kuuliza kuna nini, tumekuta watu wametamalaki lile eneo, na baada ya muda mfupi tukapata taarifa kwa mchungaji wetu alikuwa hayupo. Alikuwa huko wanasema. Nafika tu pale kanisani nakuta mchungaji wangu ndo amezuiliwa kuingia, anageuza gari aondoke. Nilipofika pale wanataka washirika tuingie, lakini mchungaji wetu hamtaki. Sasa sisi tumeshindwa kushiriki ibada ile kwa sababu hatuwezi kuingia ibada ya watu ambao hatuwajui, hatujawahi kuwaona waje. Kama huyo katibu mkuu mimi hata sura yake sijui. Naambiwa katibu mkuu yupo, askofu wa jimbo yupo, lakini nina miaka kama miwili mitatu sijawahi kumuona Kondoa. Kwa hiyo siwezi kwenda kushiriki ibada bila kuwa na mchungaji wangu.
Nilipigiwa simu na mtu wa maeneo yale pale kanisani. Piga simu kwamba kanisani kwenu kuna nini? Nikamwambia hamna kitu. Akasema mbona kuna watu wengi zaidi ya watu karibia watu 70. Alafu wakiongozwa na usalama wa taifa. Ndio tukachukua hatua nikaenda. Kufika kweli mazingira pale kanisani hayaridhishi kabisa. Kwa ujumla kulikuwa na usalama wa taifa, mabodyguard wamevaa uniform na nani bendera ya taifa. Kwa hiyo kwa jinsi ile hali nilivyoiona vile sikuweza kusogea.
Leo tumeamua kusali mahali hapa kwa mtumishi wa Mungu kutokana na sintofahamu, kwa sababu tangu Jumanne kuna watumishi wa Mungu ambao wametoka jimboni, wamefika kwa kanisa letu, wamevamia, wamevunja, wameingia ndani. Kwa hiyo amani au usalama haupo. Na mtumishi wa Mungu alipewa taarifa kwamba leo tuende na shiriki ibada pamoja na sisi, lakini baada ya kufika mlangoni akazuiwa asiingie kwenye kanisa letu ambao ni mali yetu. Kwa hiyo it means kwa hali hiyo ikabidi na sisi mtumishi wa Mungu aondoke, sisi ikabidi tuondoke tumfate. Hii ndio maana tupo mahali hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kuabudu hapa. Haki ya jengo na mali zingine zote ambazo ziko mle ndani ni mali yetu. Kwa sababu tumevamiwa na watu ambao hatuwafahamu na wameingia, na ina maana kwamba wanatuzuia sisi tusiweze kuingia kwenye nyumba ya Mungu kwa ajili ya kuabudu. Kwa maana hiyo ndio maana tukaamua kuja huku, kwa sababu lile jengo ni mali yetu ambayo sisi pamoja na mtumishi wa Mungu tumejenga kwa miaka karibu 27.
Baada ya kushuhudia washirika wakifanya ibada nyumbani kwa mchungaji, nilifunga safari mpaka kanisani hapo ambapo nilikutana na baadhi ambao wanadaiwa kumzuia mchungaji wa kanisa hilo, mchungaji Ruta, kushiriki ibada. Wamesema kwa sasa hawapo tayari kuzungumza na kikubwa wanachotaka ni mchungaji Ruta kukabidhi kanisa pamoja na mali, huku akidai amekengeuka misingi na makubaliano ya kanisa ya Full Gospel Bible Fellowship. Kutoka wilayani Kondoa, mimi ni Niza Mafita.